Nomino ni neno la Kiswahili linalotumika kurejelea nomino au kiwakilishi katika lugha ya Kiingereza. Ni sehemu ya mazungumzo ambayo hutumika kutaja majina ya watu, mahali, vitu, wanyama, wazo na kadhalika. Nomino hutoa maelezo ya kimsingi kuhusu nini au nani tunazungumzia. Maana nomino ni aina ya neno ambalo hutumika kutaja jina la mtu, mahali, kitu, wanyama au wazo. Kwa mfano, watoto wanacheza nje. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Kitabu kiko mezani. Aina za nomino. Nomino zinaweza kugawanywa katika aina mbalimbali kulingana na jinsi zinavyotumika. Baadhi ya aina za nomino ni: moja. Nomino za kawaida. Hizi ni nomino za jumla zinazotaja vitu kwa ujumla. Kwa mfano, mti ulianguka. Simba alimuua nyumbu. 2. Nomino maalum. Hizi ni nomino zinazotaja majina maalum ya watu, mahali au vitu. Kwa mfano, Juma amefika. Kilimanjaro ni mlima mrefu Afrika. 3. Nomino za makundi. Hizi ni nomino zinazotaja vitu vya aina moja kwa pamoja. Kwa mfano, kundi la ndege liliruka. Jeshi la wanajeshi lilishinda vita. 4. Nomino za dhana hewazo. Hizi ni nomino zinazotaja mawazo, hisia au dhana. Kwa mfano, upendo ni muhimu. Haki inatakiwa kutawala. 5. Nomino za viumbe. Hizi ni nomino zinazotaja viumbe hai. Kwa mfano, mbwa analia. Mkulima analima shambani. Maelezo ya kina. Nomino ni moja ya sehemu muhimu za lugha. Zinaweza kutumika kama kichwa cha sentensi. Kwa mfano, mwalimu alifundisha somo. Kitu cha kitenzi. Kwa mfano, nilisoma kitabu. Kitu cha kihusishi. Kwa mfano, alinunulia mama zawadi. Nomino pia zinaweza kuwa na sifa za ngeli, ambazo ni vikundi vya nomino kulingana na viambishi vinavyotumika nazo. Kwa mfano, katika Kiswahili kuna ngeli kama ngeli ya awo mtu watu, ngeli ya kivi kiti, viti, ngeli ya mmi mti, miti kwa kifupi. Nomino ni sehemu muhimu ya lugha ambayo hutumika kutaja majina ya vitu, watu, mahali na wazo. Zina aina mbalimbali na hutumika kwa njia tofauti katika sentensi.